Huku Urusi ikivamia Ukraine, uvamizi ambao ulianza tarehe 24 mwezi wa pili, nchi kadhaa zinazoendelea kuiunga mkono kwa kutuma silaha kwa nchi hiyo, hatua ambayo haikuwahi kushuhudiwa kabla. Ni nani ambaye ameamua kutuma usaidizi? Wameahidi kutuma kiwango gani? Na ni kwa nini Ujerumani ilibadili msimamo wake? Siku ya Jumamosi, Marekani, Ujerumani, Australia na Uholanzi zilitangaza juhudi za kusafirisha kwa meli silaha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika juhudi zake za vita dhidi ya Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani iliahidi kutuma silaha zenye thamani ya dola milioni 350, ikiwemo mitambo aina ya Javelin ya kuzuia makombora, mifumo ya kuzuia mashambulio ya anga na fulana za kuzuia risasi kupenya mwilini. Kwa upande wake, serikali ya Ujerumani ilisema kuwa itaisambazia Ukraine zana 1000 za kutegua mabomu ya kutegwa ardhini na makombora 500 aina ya Stinger yanayotengenezwa kwa ajili ya kuyapatia majeshi ya ardhini kwa njia ya kukabiliana na ndege na helikopta za mashambulizi zinazopaa kwa kimo cha chini yatakayotumiwa wakati wa dharura. Uholanzi nayo ilitangaza kuwa itaitumia silaha aina ya 50 Panzerfaust 3 anti-tank pamoja na rocket 400. Nchi hizo mbili zinaangalia uwezekano wa kutuma mfumo wa pamoja wa ulinzi wa mashambulio ya anga kikundi cha mapigano cha NATO kilichopo Slovakia. Sweden ambayo imekuwa ikifahamika kwa nafasi yake ya kutoegemea nchi yoyote na kuwa mpatanishi katika mizozo, pia imetangaza siku ya Jumapili hii kwamba itatuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ikiwa ni mara ya kwanza kufanya kitu kama hiki tangu mwaka 1939 wakati muungano wa Usovieti ulipoivamia Finland. Msaada huo unajumuisha kofia 5,000 aina ya helmet, fulana za kuzuia risasi 5,000 kuingia mwilini na silaha 5,000 zinazoongozwa pamoja na chakula kwa ajili ya wanajeshi 135,000, alisema Waziri Mkuu Magdalena Andersson. Kwa upande wake, Canada iliahidi kutuma kwa Ukraine msaada wa vifaa vya kijeshi visivyopungua thamani ya dola milioni 19.6, ikiwa ni kofia ya helmet, fulana za kuzuia risasi, barakoa za kujikinga na gesi na vifaa vya kusaidia kuona nyakati za usiku, ili kukamilisha mpango wake wa usambazaji wa kwanza ambao ilitangazwa wa vifaa vya thamani ya dola milioni 5.5. Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya Ursula von der Leyen alitangaza Jumamosi kwamba EU kwa mara ya kwanza katika historia itadhamini kifedha ununuzi na uwasilishaji wa silaha na vifaa vingine vya nchi inayoshambuliwa. Wakati huo huo, NATO ilitangaza kupeleka vikosi vyake Ulaya Mashariki kujibu haraka kwa dharura. Hatimaye Australia ilitangaza Jumapili kuwa itafadhili silaha kwa Ukraine kuisaidia kupambana na vikosi vya Urusi, lakini hakutoa maelezo zaidi juu ya usaidizi huo. Tangazo la Ujerumani la kutuma silaha kwa Ukraine ilifungua mabadiliko mapya katika sera yake ya kijeshi. Hadi Jumamosi, Ujerumani ilikuwa na msimamizi wa muda mrefu wa kuzuia usafirishaji wa silaha zinazoua katika maeneo ya mzozo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kuwa Jumamosi kwamba uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine unafungua mabadiliko mapya. Serikali ya muungano wa vyama vitatu vya Ujerumani inayojumuisha wa soshalisti, wa liberali na chama cha kijani inakabiliwa na changamoto ya kuwa na jibu la pamoja kuhusu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini watu maarufu ambao wameelezea huruma kwa Moscow katika siku zilizopita wamekuwa kimya au kusema kuwa hawakuwa sahihi. Wajerumani wakati huo huo walishtukiwa na vitendo vya Rais Vladimir Putin nchini Ukraine na kutaka serikali yake ichukue hatua kali dhidi ya Kremlin. Ujerumani ni mojawapo ya wazalishaji wakuu wanaoongoza katika wauzaji wa nje wa silaha duniani, huku mauzo yao yakiongezeka kwa asilimia 21. Hii ni baina ya mwaka 2016 na 2020 kulingana na taasisi ya kimataifa ya Stockholm ya utafiti wa amani, Stockholm International Peace Research Institute. Wateja wake wakuu waliokuwa ni Korea Kusini, Algeria na Misri, inaeleza shirika la habari la Ujerumani Deutsche Welle. Ukraine pia hununua silaha kutoka Ujerumani mwaka 2020, na ingawa nusu ya kwanza ya 2021 Ujerumani iliidhinisha mauzo 97 yenye thamani ya jumla ya dola milioni 5.8 Kulingana na taarifa za serikali. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.